Wewe bana ni mzee kijana kabisa.
Aha.
Na TikTok tutakuona unatamba sana. Kwanza watu wanakuchukuliaje? Familia na watu wakisema hivi ni vitu vya vijana sana.
Wanavyonichukulia mimi napokea tu. Kwa sababu familia yangu sasa hivi wananikubali kweli kweli yani. Yaani hata watoto wangu wananiiti tena baba, wananiita babu. Yeah.
Kwa ajili ya TikTok.
Yeah.
Lakini so far watu wanatumia mitandao vibaya. Wewe TikTok imekusaidia nini mpaka sasa hivi?
Imenisaidia kujulikana, kupata kazi nje ya nchi, wapi nini. Yeah. Ni platform nzuri sana.
Okay.
Leo kama ukiangalia taarifa za habari, Trump amejiunga TikTok.
Oh.
Kwenye sekunde 30 amepata followers laki na. No. Yaani mpaka Wamarekani wenyewe wameshindwa kwamba huu mtandao hauwezekani tena. Sasa nyinyi kaeni mtukanane hapo, finali uzeeni. Bye.
Na wewe tena unatamba lakini.
Natamba vibaya mno.
Nimeona ndinga mpya ama?
Ala.
Ni mpya ama?
Sasa wewe unaonaje?
Benzi mzee wangu unatamba.
Chukua namba afu akaangalie jina TRA.
Ni mambo ya TikTok pia haya ama?
Ala sasa.
TikTok inalipa ndugu yangu.
Inalipa vibaya mno.
Basi mzee wangu mimi nikutakie kila la heri. Unawaambiaje vijana sasa?
Mimi nawaambia waendelee kunitukana kwa sababu matusi yananipa hela.
Unaendelea kula maisha kabisa.
Bata. Kula bata.
Kila la heri mzee wangu.
Peace.
Poa poa. Haya mzee wangu.
All right, cheers.
Oh.